Na mtazamaji, kwa mara nyingine kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga ameweza kufunguka na kuweza kuzungumzia kupanda kwa bei ya mafuta hapa nchini Kenya, na ambapo Raila Amolo Odinga amesema kwamba Rais William Ruto anaendelea kuwanyanyasa na kuwaumiza Wakenya, wakati ambapo yeye pamoja na naibu wake Rigathi Gachagua wameweza kusafiri hadi katika mataifa ya nje ambapo wanaendelea kubonda raha, wakati ambapo Wakenya wanaendelea kuumia kutokana na kupanda kwa bei ya mafuta hapa nchini Kenya. Taarifa za ndani zinaeleza kwamba sasa huenda muungano wa Azimio la Umoja ukalazimika kuweza kuandaa maandamano ili kwa Wakenya waweze kufanya maandamano ya kuweza kuishinikiza serikali ya Rais William Ruto kuweza kupunguza bei ya mafuta hapa nchini Kenya. Ikumbukwe kwamba mamlaka ya kudhibiti mafuta hapa nchini Kenya, nazungumzia EPRA, waliweza kutangaza bei mpya ya mafuta ambapo sasa bei ya nauli na bei za bidhaa hapa nchini Kenya imeweza kupanda maradufu, ambapo Wakenya wengi wameanza kuumia na kulalamika kuhusiana na bei ya mafuta hapa nchini Kenya. Ikumbuke kwamba sasa Wakenya wanamshinikiza Raila Amolo Odinga kuweza kuandaa maandamano ili Wakenya waweze kutoa malalama zao ili Rais William Ruto aweze kupunguza bei ya mafuta hapa nchini Kenya. Wacha niweze kupata maoni yako kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba ni wakati mwafaka wa maandamano kufanyika ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii?